Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji wa Libe TZ Learning Desk. Leo tunamtazama mwanafalsafa mmoja anaitwa Pythagoras. Pythagoras wa Samos, Ugiriki. Ni mwanafalsafa ambaye ni maarufu sana katika mafundisho yake ya dini na siasa, na ni mwanafalsafa ambaye amewahamasisha wanafalsafa wengine hawa ambao ni akina Plato, Aristotle na wengineo. Lakini jambo au mafundisho au mambo makubwa yanayowafanya wanafalsafa kuwa maarufu, kwa mfano huyu mwanafalsafa Pythagoras na Pythagoreans wote, yani waliofuata wafuasi wake, ni masuala ya hesabu. Hawa ndio wagunduzi wa mahesabu, yani wagunduzi wa mahesabu ni hao. Halafu mafundisho mengine au mambo ambayo yanawafanya wawe maarufu ni tunaposema mahesabu, ni hesabu kama za algebra, yani hesabu kwa ujumla, mambo ya triangle kwa ujumla mahesabu, hawa ni maarufu sana. Lakini pia vitu vinavyowafanya kwa maarufu Pythagoreans au wanafalsafa hao Wagiriki au shule ya Pythagoras ni masuala ya muziki. Hawa ndio watunzi wa nota, ndio waanzilishi wa nota hizi za muziki. Kwa hiyo unapopiga kinanda, unapofahamu nota usijigambe, hawa ndio wenyewe yani. Na huyu mwanafalsafa Pythagoras alitembelea nchi ya Misri mwaka 535 kabla ya Kristo, yani before Christ. Na ni maarufu pia katika mambo haya ya anga, yani mambo ya anga, mambo wanasema mambo ya astronomy. Kwa hiyo huyo ndiye mwanafalsafa Pythagoras na school yote, yani shule au na wafuasi wake. Kwa hiyo Pythagoreans, philosophers au wanafalsafa wa Kipythagori ni maarufu sana katika mambo hayo ya muziki, mambo ya mahesabu, mambo ya masomo ya unajimu, yani masuala ya nyota, anga, utabiri wa hali ya hewa na mambo mengi mengi kede kede. Ni Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Pythagoreans au wanafalsafa akina Pythagoras ni akina nani? Subscribe, share, comment.